Moja. Kwa hiyo wakiwa wale wa cheo cha kanali.
Ni hali ya uchungu na huzuni sana. Unapomfikiria Mama Janet anakuwa katika hali gani, na katika kila shughuli hizi inabidi awepo. Kwa hiyo lakini ana moyo wa ujasiri. Taratibu sasa zina vilio hapa sasa vina tawala. Taratibu mwili huu uta taratibu sasa zina vilio hapa sasa vina tawala. Taratibu mwili huu utaondolewa katika hili gari maalum. Captain Ndimbo, hili gari kijeshi mnalihitaji?
Mama Janet Magufuli, watoto wako na familia nzima ya marehemu hayati John Pombe Joseph Magufuli, waombolezaji wenzangu, ya kwanza ningependa kuchukua fursa hii tena kulete rambirambi na pole za serikali na wananchi wa Jamhuri ya Kenya pamoja na zangu binafsi kwako wewe mama wetu Janet Magufuli, na kupitia kwako Mheshimiwa Rais, kwa serikali na wananchi wote wa Tanzania. Ningependa hapo hapo kuchukua nafasi hii kama mwenyekiti wa Afrika Mashariki kulete pia pole za viongozi wenzangu na wananchi wote wa Afrika Mashariki kwenu nyinyi nyote wakati huu mgumu wa majonzi, tukiwa sisi zote twaomboleza kumpoteza rafiki yetu, ndugu yetu, mchapakazi Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais ambaye ameheshimika sio tu hapa Tanzania, lakini kwa Afrika Mashariki yote, kwa Afrika yote na kwa dunia yote. Kwa muda wa miaka michache ameonesha ya kwamba sisi kama Waafrika tuko na uwezo wa kujitoa katika dependence ya watu na nchi za nje, na tuko na uwezo Kama Waafrika kusimamia uchumi wetu na kuhakikisha ya kwamba wananchi wetu wametendewa haki. Kwa muda mfupi tumeona kazi ya mabarabara, tumeona kazi ya stima, tumeona kazi ya ujenzi wa airport na mambo mengine mengi ambaye itakuwa ya manufaa kwa Watanzania na pia ambaye itatusaidia sisi wote wana East Africa kuongeza na kuzidi kufanya biashara pamoja na kutulete sisi wote tuwe kitu kimoja na wananchi wa Afrika Mashariki ambao wana uwezo wa kujisimamia na kuendelesha mambo yao kulingana na haki ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia. Niko hapa pia kumuomboleza rafiki ambaye alikuwa rafiki wa karibu, rafiki ambaye alikuwa ni mtu tulikuwa tunaongea mara kwa mara, mchana, jioni, tukibadilishana mawazo kuhusu nchi zetu mbili, kuhusu jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Kwangu mimi ni pigo kwa sababu alikuwa mtu wa heshima, na ndipo najua Watanzania, na ndipo tukasema sisi kama Wakenya na mimi kwanza binafsi ya kwamba iwe liwalo, mimi lazima nije tuungane pamoja nanyi kumsindikisha ndugu yetu. Na nataka kuhakikishia ya kwamba tutaendelea kufanya kazi pamoja, tutaendelea kushirikiana, tutaendelea kuhakikisha ya kwamba tumeleta jumuiya yetu ya Afrika Mashariki pamoja na kontinenti letu la Afrika pamoja. Na sina shaka nikisema hapa siku ya leo ya kwamba dadangu Samia na sasa rais mwenzangu, barabara umeoneshwa, barabara imefunguliwa, mwito Poleni, wacha niendelee kwa kusema ya kwamba kwa dadangu Samia na sasa rais mwenzangu, barabara umeoneshwa na ndugu yetu Rais Magufuli, mwito unao hapa ni kazi tu. Wananchi wa Tanzania wako nyuma yako. Yetu ni kuwaomba muendelee na umoja ambao mmekuwa nao, mushirikiane, mumuunge rais wenu mkono ndio aweze kuendelesha kazi ambayo imebaki na Tanzania, na sisi wote tuweze kujivunia na kufurahia kazi ambayo imeanzishwa na mwenzetu. Dadangu, najua wakati huu ni mgumu sana kwako kwa sababu umechukua usukani wakati mgumu na wakati ya majonzi, lakini mimi neno pekee ningependa nikuachie siku ya leo ni ile neno Mungu alipatia Joshua wakati Musa aliaga, na Joshua akakuwa anajiuliza kama ana uwezo wa kuendelea ama kujaza viatu vya Musa. Naye Mwenyezi Mungu akamwambia, uwe hodari, uwe na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Mungu yupo pamoja nawe kila uendapo. Kwa Watanzania wote tena, pokeeni pole za wenzenu wa Afrika Mashariki na Kenya. Twasema Mungu aibariki nchi ya Tanzania na wananchi wote wa Tanzania. Mungu aibariki Afrika Mashariki. Mungu aibariki Afrika. Na kwa mwenzetu twasema